Saidi. Nasema kiukweli, vitu kama hivi sio uganga wala sio uchawi. Hichi kitu kilikuwa kwenye gari, lakini hichi ni urembo kwa sababu ya kufuta, na hivi vitu vinauzwa Tanga, maeneo ya Muheza. Hata mimi nishapita nikakutana navyo sana. Urembo mzuri unauzwa 1000. Usije ukawa na imani potofu. Ila kiukweli mimi nilikuwepo kwenye eneo la tukio kuanzia ajali ilivyotokea. Bwana Kidia alitokea maeneo haya, maeneo ya Buchani huku. Na Bwana Kidia alikuwa ana overtake. Na mbele yake ilikuwepo hii RAV4, unaona imepata majanga hapa. Na Estar naye alikuwa anatokea maeneo ya huku KKT. Baada ya Kidia ku overtake, alivyoona kabisa Kidia amalizi, akamuuzia kicheche huyu RAV4, maana alivyoomba njia kule magari makubwa mafuso yalimnyima, akaingia mbele kwenye njia ambayo ilikuwepo hapa. Kwa hiyo akamgonga RAV4 maeneo ya nyuma, nyuma ya RAV4 kwenye maeneo ya spare hii, spare tairi. Kwa hiyo alipomgonga kwenye spare tairi hii RAV4 ikaelekea kwenye Estar, na ndio ikaenda ikagongwa na Estar na ikasoteshwa kuanzia pale mlango wa kuingilia unapouona mpaka hapa kwenye eneo ya hii reli, na ndio hapo matatizo yalipotokea, maana walikufa watu wote kabisa. Mimi nimefungua buti muda huo hapa, vumbi lilitimka, nikakutana na kichwa cha mtu kwenye buti ambaye ni kijana mmoja anaonekana ni kama wa miaka 35. Alikuwa kwenye buti, kichwa chake kimekatika maeneo ya ubongo hapa na shingoni, aliumia. Ila aliyesababisha matatizo hapa ni Kidia. Kidia amemgonga huyu jamaa kwa nyuma, akaenda kujaa kwenye Estar.
Mida ya saa 12 hivi asubuhi mimi nilikuwa nimesimama pale hivi. Na kusimama pale naona sasa hii gari kubwa imetokea huku mjini na hii gari ndogo imetokea huku hivi huku Mbwaruki ime overtake iko speed. Ikaja mwisho ilikuwa imetoka na Kidia, ile Kidia. Sasa Kidia imemaliza hii gari bado ilikuwa haijamaliza. Jamani bado iko hapo nyuma, Kidia ametoa tu na huyu jamaa kafika pale hivi ndo akajaza akaburuzwa akaletwa mpaka huku hivi. Huyu jamaa alikuwa amegongewa kule kule nyuma huko. Akaburuziwa akaletwa hapa hivi.